Tanzania, natumaini uko vizuri kabisa na mimi niko vyema. Naitwa Deus Magembe, nite Refa Mkolofi. Bana, kama kawaida nakuletea zile za michezo ambazo zinaendelea kwa sasa, na nimebahatika kutembelea katika eneo hili la Tandale kwa Tumbo. Na kimenileta nini kwa Tandale kwa Tumbo hapa? Hii ni kuhusiana tu na sports na michezo, kwa sababu michezo ni maisha yetu ya kila siku, lakini tu kumbuke kwamba michezo ni afya na michezo ndio kitu pekee ambacho kinatufanya mimi hapa na wewe Mtanzania ambaye unaniangalia tunakuwa na ule umoja, lakini pia tunaondoa zile kuto kuelewana, kwa sababu michezo inatufanya tukutane kwa wote. Sasa mimi niko katika eneo hili kwa niaba tu ya kuzungumza na watu katika eneo hili kuhusiana na michezo mbalimbali, ligi soka Tanzania bara, kambi timu nyingi zikiwa katika makambi na usajili ukiwa unazidi kuendelea. E bana, kila mtu anasajili vyuma. Young Africans tunaona jinsi ambavyo wameendelea kushusha vyuma vyao, lakini hali kadhalika Simba Sports Club nao kwa jinsi ambavyo wameendelea kushusha vitu vyao. Tunaona wachezaji wakubwa pia wakiondoka ambao muda mwingine walikuwa kama tegemezi kwa timu, lakini hatuwezi kusema tegemezi sana kwa sababu kuna watu ambao wamebaki. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, habari ya kwako?
Salama, hali yako?
Naona tunapata gahawa kidogo.
Naam.
Wewe ndo mwenyeji wetu hapa.
Ndio.
Kahawa shilingi ngapi?
Kawa shilingi 100.
Shilingi 100.
100.
Hivi nini faida za kahawa?
Starehe tu kama vitu vingine.
Starehe.
Basi.
Sema chungu.
Haina uchungu wote, mazoea.
Tamu.
Tamu.
Kuna ile nyingine nini kashata eh?
Kashata zipo, tangawizi.
Aha. Tangawizi mambo ya COVID nini?
Ndio hivyo inasaidia kidogo msukumo.
Inasaidia. Asante. Wewe ni mnyama wewe mwananchi?
Mimi mwanachama wa Yanga Afrika.
Young Africa.
Naam.
Mwananchi.
Ndio.
Mmeshusha
Tumeshusha watu.
kweli?
Kweli.
Mzee Mpili yuko wapi? Mbona tumuone?
Mzee Mpili yuko Ikwiriri.
Yupo?
Ikwiriri nyumbani kwake.
Ah, Ikwiriri.
Ndio.
Vipi usajili, tuzungumzie usajili ambao mmeshusha. Kuna Shaban Juma, mmoja kati ya mabeki hatari sana kwa kipindi hiki. Unafikiria ataleta msaada katika Young Africans?
Sio yeye peke yake. Wote waliosajiliwa wachezaji wazuri.
Mmesajili wengi.
Wengi wengi na wachezaji wote, wachezaji wa timu za taifa kwenye nchi zao. Kwa hiyo tuna timu nzuri, hatuna wasiwasi.
Kama mlivyo wa kimataifa na nyinyi mmesajili kimataifa.
Ndivyo inavyotakiwa. Unataka kukutana na watu na wewe lazima uwe na watu.
Hivi mwananchi ya safari hii nani ataigusa?
Rudia tena.
Yaani mwananchi ya safari hii inaonekana ni hatari.
Si ndio maana sisi tunataka tuwe na timu nzuri na kila mwanachama alizike kitakachotokea. Ukifungwa basi matokeo tu ya mpira, lakini unajua wachezaji unao, hakuna lawama nyingine. Labda marefari wawe wabovu kama waliopita, hilo ndio linaweza kukwamisha. Lakini na marefa anakwamisha pande zote mbili, hajui sheria za mpira, hawazijui.
Walitukwamisha marefali. Sheria 16 hawajui.
Zile 16 za mpira wao hawazijui. Hayo ndio matatizo makubwa.
Mzee Msho.
Marhaba.
Wema.
Kwema.
Naona gahawa kidogo. Jioni imetaradad.
Ni kweli.
Mzee wangu mwananchi ama Simba Sports?
Mimi ni Simba Sports Club mnyama.
Mnyamwezi.
Mimi ni mnyama.
Mmeshusha.
Ni kweli.
Msikia mzee lakini anakuambia ameleta wachezaji wote wa kimataifa.
Hayo ni maneno tu, lakini mpira uwanjani kwenye pitch.
Pitch. Ni mabingwa.
Mara nne mfululizo. Na mara nne mfululizo alafu na robo fainali mara mbili mfululizo.
Mara nne.
Hatari kabisa.
Usajili wa Simba unaonekana hawajasajili sana watu wengi kama ambavyo wamesajili Yanga. Vipi, ni utaratibu wa timu kwa maana ya kuendelea kutengeneza kikosi kuwa bora ama ni mpunga?
Sio mpunga. Unajua kuendelea kusajili kila mwaka ni kuifanya timu kuwa na mapungufu ya wachezaji. Wachezaji wanatakiwa wakae wazoeane, wawe na ujuzi. Sasa leo mwaka umesajili wengine, kesho kutwa umesajili wengine, itakuwa ni sasa Simba hilo alishaliona tangu mwaka juzi, ndio maana hata mwaka jana hakusajili wachezaji wengi sana, anadokoa dokoa tu, yeye ndio kawaida yake.
Hivi Chama wewe baada ya kusikia anaondoka hivi ili kuuma kwa kiasi gani?
Mimi kwa kuwa ni mwanamichezo na ninajua kwamba mchezaji ikifika mahala kuuzwa hana budi auzwe, na ukibaki naye hawezi akacheza kama vile anavyotaka. Kwa mfano mimi nataka niuzwe labda Nje nitalipwa mshahara wa milioni 100. Hapa mimi wananilipa milioni 12 au 13. Utakaponizuia siwezi nikacheza kama nilivyokuwa nikicheza, kwa sababu umezuia maendeleo yangu.
Sasa hivi tunaona Mukoko Tonombe, mtu ambaye alikuwa anamsumbua sana, obvious sio Mukoko Tonombe, Joash Onyango. Mtu aliyekuwa anamsumbua sana naye amekimbia. Hii inatafsiri nini wachezaji ambao walikuwa wako vizuri zaidi katika soka na kuuzwa? Hii inatafsiri nini? Mpira wetu umekuwa mkubwa, inatafsiri kitu gani?
Maana yake nchi kwanza, kutokana na vilabu vyake imekuwa na jina kubwa. Kwanza ni maendeleo
Eti inasababishwa na Simba kweli?
ina sana. Simba ndio iliyofanya haya maendeleo.
Unakubaliana naye?
Hapana.
Simba ndo ameleta maendeleo ya mpira.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa kuwa mpira wetu umekuwa kwa sababu tuna wachezaji wa kigeni ambao wanaingia. Sasa na ufanisi wao unakuwa mzuri. Kwa hiyo wanaonekana, wakishaonekana tayari wanajua kwamba ligi ya nchi fulani ni ligi bora. Kwa hiyo hata mchezaji kuchukuliwa ni kitu chepesi. Lakini tungekuwa na ligi mbovu, basi hata wachezaji wasingenunuliwa.
Kwa sio Simba.
Sio Simba. Na tunawaomba tu kwamba TFF wawe makini na marefa kwamba mpira wetu uendelee kuwa hivi.
Astambe sana.
Lakini bila hivyo matatizo yatapatikana na hata huo bora hautapatikana vile vile.
Mkuu show.
Malaba bwana.
Kwema.
Kwema.
Mzee analalamikia marefa bwana.
Analalamikia marefa, kashaona labda watu wanaonewa.
Ni mwananchi eh?
Mimi ni mwananchi.
Mzee mwananchi.
Mimi Simba.
Marefa ni wabovu. Marefa wabovu.
Marefa ni mabovu.
Kwa marefa pia walisababisha sisi tukachukua ubingwa.
Ndio.
Okay. Ni mwana Simba. Mwana Simba, marefa walisababisha tukachukua ubingwa.
Marefa wa Tanzania wana udhaifu,
Nakubali.
nakubali hilo, kwa sababu hata sisi wenyewe kuna magoli yalikuwa yanakataliwa bila sababu, na baadaye mpaka wale wachambuzi wa katika michezo wanasema sasa goli kama lile limekataliwa kwa vipi? Hii inategemeana na marefa wetu, labda kwa interest zao kutokana na zile timu, au kuona tu kwamba hii sasa hivi hili goli mimi nitalikataa ili huyu asiende mbali zaidi kuwapita wenzake.
Asante.
Ndivyo hivyo.
Asante. Asante, tumerejea tena na bado niko hapa kwa Tandale kwa Tumbo. Kiswahili hichi. Niko Tandale bado kwa Tumbo. Tunaendelea kupata gahawa kama hivi, lakini ikiwa sambamba kabisa na wazee wangu tunajaribu kuzungumza yale ya kimichezo. Mzee, hivi tumeshachanja?
Ya bado, si wengine bado.
Wananchi wamechanja eh?
Tayari hata Simba wamechanja vile vile.
Lini sasa?
Kwa sisi wengine wa kawaida?
Tunasubiria elimu.
Hapana, elimu tushapata, muda tu natafuta muda, kishapatikana basi watu watachanja.
Na elimu tushapata. Sasa tulisema pale uwanjani siku ya tuingii bila kuchanja, tunakuwa
Ndio siku hiyo watu watachanja vile vile.
tushinda pale pale.
Pale pale.
Lakini unafikiria elimu vipi, imetolewa ya kutosha?
Imetosha kwa sababu watu si wanajua kuna ugonjwa na watu wanaumwa wako hospitali.
Sasa mbona hujaenda?
Bado si ndio nasema muda.
Muda tunasubiria.
Tatizo muda.
Mzee, elimu unafikiria ya kuchanja hususan kwa sisi wana michezo imetosha kweli?
Kuchanja. Kuchanja ni siku yote utakapopata nafasi naenda kuchanja.
Lakini tunakubaliana ni hiari.
Kwa vile wamesema ni hiari, ni hiari ya mtu, ila kama unavyojua kwamba ikiamuliwa na serikali basi huna budi ufanye hivyo.
Hivi ya mambo yanayozungumzwa ya TFF na masuala ya Yanga na Simba hivi inakuwagaje hii?
Watu wamezaliwa wamezikuta zile timu ziko kama dini.
Kwa hiyo mapenzi yapo.
Mtu kamkuta baba yake Muislamu, basi na yeye akizaliwa Muislamu. Akimkuta baba yake Mkristo, na yeye anakuwa Mkristo. Kwa hiyo vilabu vya Yanga na Simba ni vilabu vya muda mrefu. Kwa hiyo kila kinachozaliwa kinatoka kwenye mifupa ile. Kwa hiyo wewe huwezi kumbadilisha mtu, akishapenda kitu amependa.
Kwa hiyo viongozi na wenyewe wanaweza kuwa ni mashabiki kabisa wapenzi wa timu. Na
Lakini ni vyema zaidi ukiwa kiongozi wa juu, basi yale mapenzi kwanza uyaweke pembeni, uangalie kwamba kwa sababu wale wote ni watoto wako. Sasa tatizo la nchi yetu sisi, mtu anaingia moja kwa moja kwamba mazali sasa mimi Yanga nimekaa hapa, basi mimi Yanga tu ifanye vizuri, na mtu wa Simba naye akija anakuwa hivyo. Sasa mitihani. Hayo ndo matatizo yetu makubwa.
bosi kama kama bodyguard wangu hivi. Sogea tupige story kidogo. Sogea hapa kidogo. Kaka bodyguard wangu.
Ofisa kwema? Uko vizuri?
Kwema kabisa, niko vizuri.
Kuna wazee hapa. Hivi ukinywa kahawa na wazee kuna kahekima fulani unakapata eh?
Ni kweli kabisa.
Wanatushauri
Wanatushauri mambo mengi sana.
kweli?
Yeah.
Mzee kule anakushauri
Yeah, ananishauri kabisa.
umeoa.
Mi bado sijaoa.
Sasa mzee akushauriki kuoa?
Ananishauri vizuri tu, lakini mtoto ninaye.
Zile za ugenini kumbe zipo. Mechi za ugenini kama kawaida.
Zipo. Kama kawaida.
Bwana wewe mwananchi ama
Mimi ni Yanga Dar es Salaam, Afrika, naipenda sana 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 tena, naumia kabisa.
The Young Africa Kabisa. Yaani tukisema zile first 11 za mashabiki tunaweza tusikukose.
Sana sana mpaka makao makuu ya Yanga nipo kabisa, naendaga sana.
Sije kaa ndani na jezi ya Simba.
Hakuna kitu kama hiko, yani ni Yanga, ni Yanga. Yani
Manake huwa tunavaa mbili mbili bana, tukifungwa tunavaa hii.
hamna, mimi ni Yanga damu, Yanga damu kabisa.
Umemsikia mzee wetu lakini wa Simba.
Nimemsikia vizuri.
Mzee wetu wa Simba anasema wanatengeneza, hawana shida ya kusajili sana kama vile nyinyi.
Nimemsikia vizuri.
Wao wanatengeneza timu hivi. Sisi tuna bilioni nyingi.
Sana sana. Sisi maneno kwa Mkapa. Nafurahi sana GSM kwa kusajili kishindo mno na kupata wachezaji wazuri wa kigeni wa mbali mbali.
Na wenzetu sasa hivi wana malumbano.
Nafurahi. Hakuna, watajua wenyewe, sisi tunaangalia ya kwetu tu. Tushikamane wanachama, viongozi, tupendane, tuoneshe na sisi tuchukue ubingwa kwa vishindo. Kwa sababu tuna Juma Shabani, tuna Makambo.
Makambo.
Makambo karudi tena, mzee wa kuwajaza.
Karudi tena. Mzee kama anatetemeka unapomwambia hayo majina.
Lazima atatetemeka, anajua.
Anajua mashine.
Tarehe 9 hapo sio mbali, mwezi wa 9.
Beki kisiki Shaban Juma anashuka pale namba 3 ya hatari.
Ni hatari, nimefurahi sana.
Aisee.
Nimefurahi sana.
Vipi kama vijana sisi soka linatusaidia nini hasa tukiwa tunakwenda kutazama mpira na vitu kama hivyo? Inatusaidia nini?
Inanisaidia mambo mengi tu ya kuwa na changamoto pale pale na hivi, tunafurahi kidogo, sahau mambo mengi sana tukiwa tunaangalia kwenye TV au kwenda kiwanjani,
Tunafurahi kidogo, tunasahau sahau. Maana ukiwa umekaa hapo unaangalia game unasahau hata kama kuna majanga ya tuma za kutolea zile kidogo. Alafu na miamala imepanda.
au labda wazi. Ni kweli kabisa.
Hivi tunatumaga kwani za kutolea sasa hivi?
Bana, sidhani.
Au unamwambia njoo geto.
Acha.
Maana sisi tuko hivyo, unamwambia wewe jia.
Ni kweli kabisa.
Talipa hela ya bodaboda.
Ni kweli kabisa.
Sahihi.
Yeah.
Mzee wangu, hivi ungekuwa ni kocha wa timu ya taifa, ungechukua wachezaji wangapi wa Tanzania kutokea Yanga? Yaani wachezaji wapi huyu na huyu na wachezaji?
Kama ningekuwa kocha wa taifa, yani kwa wachezaji wa kutoka Yanga. Sasa ubaya wachezaji wa kutoka Yanga wazuri wazuri ni hawa wageni, lakini hawa wa kwetu hawa pale Mwamnyeto hakosekani namba, na nani Faisali, mtoto yule utamchukua. Baadhi yao siwaelewi sana.
Wewe sasa tunachukua Yanga pale, tunachukua Simba. Hivi tunamchukua nani pale kwenye kikosi cha taifa?
Pale Shabalala. Pale Shabalala, Zimbwe, nani huyu Lestanyoni, na wengine wengine kidogo nimewasahau.
Zimbwe Junior. Na wengine hatuwajui kwanza. Kwanza wa nini? Tunawajua tu huku.
Wachache.
Banda karudi.
Kina Dilunga.
Banda karudi.
Banda Makambo yupo naye. Makambo yupo.
Banda.
Mawele yupo. Shabani Juma yupo. Wakisikia hivyo wanatetemeka. Hata mwindi wao huko kazi anayo.
Mwindi anataka kuwakimbia.
Atakimbia kweli.
Kweli?
GSM hana masiara.
Mimi ni Refa Mkorofi Deus Magembe, ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nakuletea zile nyepe nyepe tu za kimichezo, na kesho pia nitakupa update ya kingine katika vijiwe vya kahawa vingine, nini kinaendelea katika michezo. Na mimi mida yangu ni usiku usiku. Asante kwa muda wako and bye